Borako nimekuona. Wewe, hilo litaira lenzako liko wapi?
Kwani wewe una shida gani hasa?
Wewe shida yangu inakuhusu nini wewe? Mimi nimekuambia nataka hilo litaira lenzako ambalo alinijua kunithamini, alinijali kwa kuwa nimeona weupe wako kama paka, alafu mimi ananiona mimi wa kazi gani? Nataka hilo litaira lako unipeleke lilipo. Mimi najua unajua. Najua unajua, fanya haraka.
Najua ndio. Yupo nyumbani amelala.
Sasa kama unajua tunasubiriani, twende. Twende unipeleke, twende.
Kwani sikiliza nikwambie. Kwani leo ni zamu yako? Si zamu yangu mimi.
Una hili litaira, kumbe na wewe ni lijinga. Mimi nikajua yule ndo mjinga, kumbe na wewe ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe hujui mimi leo ni zamu yangu. Wewe hujui leo mimi ni zamu yangu au unajichetua tu?
Hebu sikia nikwambie. Sikiliza nikwambie, sawa?
Sasa wewe kumbe unijui vizuri.
Huyu mwanamke vipi?
Naomba unipeleke kwa mjinga. Ah, wewe mimi sitaki kuongea na wewe, twende.
Utasema sana majirani haiwahusu mimi na mke wangu. Mtasema sana majirani haiwahusu mimi na mke wangu.
Nakwambia wewe. Hey, kwangu nakwambia unisaidie kuosha hata vyombo unashindwa. Hapa unafua nguo. Baba unafua nguo wewe. Mwanamume jamani jamani jamani. Sasa mimi sina la kuziada. Sasa wewe unijui vizuri. Twende. Twende huko wewe, twende.
Wewe.
Pita twende.
Mwache, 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 mwache.
Twende.
Narudi baadaye sawa.
Baadaye bibi yako. Sana unacheka, twende. Twende. Baadaye.
Sasa mjumbe bwana, mimi yule mke mkubwa ananichanganya sana. Yaani ananivuruga, ananichanganya sana. Mtu sio zamu yake. Zamu yake bado kama siku kama masaa tu anakuja anivamia mimi nyumbani. Off inakuwaje? Hiyo si tatizo hilo mjumbe.
Kama umekuja kwangu hilo lishaisha. Mke wake wakubwa akiona umepata mke mdogo anakuwaga na wasumbufu kweli. Ila naona nawe mpumbavu. Umeshanogewa na ule mke mdogo. Anakupa vitu fulani hivi. Naona kabisa umezama mbwa wewe. Sasa sikiliza, kwa kuwa mimi sio nilooa, ila mimi na cover nafasi yangu kama mjumbe. Hapo ni lazima uchukue uamuzi mmoja. Katika wale wake zako wawili, mmoja mpe talaka.
Sasa hapo ngoja kwanza. Unajua ushauri wako kidogo au umeniingia akilini. Lakini kwa mke mkubwa bwana kuna vitu navipata. Sawa? Ambavyo kidogo vinanichanganyaga na mimi mwenyewe. Kwa mke mdogo ndo usiseme. Sasa hapa mimi uitishe kikao. Kwa sababu si mjumbe serikali ya mitaa, wanaweza kukusikiliza kidogo.
Ni kweli ndugu yangu, kwa kuwa umefika kwangu mimi, hilo jambo litakuwa lishaisha. Na si unanifahamu mjumbe mwenyewe sina akili vizuri. Kwa hilo jambo ni lazima nilimalize. Nyie kesho fanyeni mambo yenu mje.
Basi sawa bwana, mimi ngoja nikuache.
Haina shida. Hayo.
Mke mkubwa nafikiri unamfahamu, mke mdogo huyu ndo nimeoa juzi juzi tu hapa na ndugu yangu Maalim. Kwa hiyo nimekuja hapa kijumbe, waambie masuala ya kugombana gombana mimi siyataki. Sio tukafika mbali. Nakusikiliza mjumbe.
Sasa ndugu yangu, kitu nilichokiona ninachokushauri mimi ni mtu mzima, nina akili. Yule mke mdogo mpe talaka. Afai. Mpe talaka aende baki na mke mkubwa. Yule anaonekana na malengo na wewe. Hicho ndo nilichokushauri. Twende kamalize kazi. Ni talaka.
Wewe nijaribu.
Jaribu.
Sawa.
Najua unaweza. Akimwacha na mla mwenyewe.
Mjumbe njoo. Njoo mjumbe. Mjumbe, hebu nisikilize bwana, sawa? Mimi bwana mke mdogo kumwacha siwezi. Si unanielewa? Siwezi kumwacha mke mdogo. Yule mke mkubwa yule baki naye.
Wewe yule mdogo ana akili. Hii. Hawa ni mpuuzi.
Sasa tulipotoka hivi tumeshauriana mimi na mjumbe. Mjumbe kanishauri jambo la maana sana.
Yaani mjumbe mimi kanishauri. Sawa, wewe mke mkubwa una matatizo sana wewe. Una mambo mengi. Sasa hapa kinachofanyika ni wewe kubaki hapa.
Mimi nibaki hapa kwa mjumbe, utabaki naye wewe.
Ushaambiwa baki kwa mjumbe.
Tena wewe.
King'ang'anizi kama
Tena wewe.
Nani abaki na huyu? Simtaki. Tena ukome. Kwa taarifa yako nilikuwa namtaka yule, huyu mbwa ondoka naye mwenyewe.
Allah, ndio ushauri wako wewe, ushauri wewe. Baki naye wewe. Kwanza mwanamke gani uzae? Hujazaa hadi leo.
Wewe mbwa. Toka. Allah. Nenda kwa mumeo nitakupiga na kigoda mbwa.
Kwa nani anakutaka taira hii?
No, no, no. Uzi. Ushasikia uzai pumbavu zako na mimi sizai, sitakuwa ni mtihani.